Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusome basi kwa pamoja neno kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 31 hadi aya ya 36. Yohane Mbatizaji aliwaambia wafuasi wake, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyokubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye ampenda vyote, amempa vyote mikononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkaria. Hilo ni neno la Bwana. Katika sehemu hii ya mwanzo kabisa ya Injili ya Yohane tunashuhudia kile ambacho utume wa Yohane Mbatizaji, ambao ni utume mkubwa kabisa uliomtayarishia Yesu mazingira mazuri ya kuutangaza ufalme wa Mungu na kuusimika ufalme wa Mungu duniani. Yohane Mbatizaji alisifika kwa kuwa ni mtu anayetayarisha njia ili Kristo aweze kufika. Kwa maneno mengine, aliwatayarisha watu watakaompokea Kristo. Kwa maneno mengine, Yohane Mbatizaji alifanya utume wa kutayarisha Pasaka ili Kristo anavyokuja ayakute mazingira ya kuifanya Pasaka. Manake mazingira ya kumtoa mwanadamu apite kutoka katika hali ya dhambi aingie katika hali ya neema. Na watu wengi walimkubali Yohane Mbatizaji na wakamfuata. Na Yohane Mbatizaji anasifika kwa kuwa neema ya Mungu ilikuwa juu yake, neema iliyomuongoza asijikweze, akawa mnyenyekevu kwamba mimi sio Kristo, mimi sio nabii yule, kwa hiyo basi mimi ninamtayarishia Kristo nafasi. Kwa hivyo mafundisho tuliyoyasikia Yohane anaongea juu ya yule atokaye juu, yaani Yesu Kristo, ambaye atahubiri maneno yatokayo juu, maneno ya Mungu, atalihubiri neno la Mungu. Huyo tunatakiwa tumwamini. Mara nyingi sisi wanadamu wa Kristo hasa tumekuwa wepesi wa kumwamini yule anayetuhubiria na sio kuliamini neno analolihubiri. Na ndicho Yohana alichowaangalisha watu wa wakati wake. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa kwamba watu waliwaamini manabii badala ya kuamini neno alilolifundisha nabii. Na ni tatizo kubwa zaidi katika ulimwengu tunaoishi leo. Kwa hiyo Pasaka ya mwaka huu itukumbushe kwamba tunatakiwa tumwamini Yesu aliyefufuka, kwa sababu Yesu aliyefufuka ndiye neno la Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Na lengo la Mungu kukaa kwetu, kushiriki ubinadamu wetu, yaani katika uhalisia wa mateso na kifo, ndio uhalisia wa maisha yetu binadamu, ni mateso na kifo. Yesu alizaliwa akashiriki mateso yetu pale msalabani na kifo chetu akazikwa kaburini. Lakini alitaka ashiriki ubinadamu wetu kusudi sisi tushiriki umungu wake. Ndio maana akafufuka. Kufufuka ni tendo la kimungu ambalo hilo ndilo tunalotakiwa sasa kuliamini. Kumbe sisi tumebaki katika kuamini katika mateso na kifo na tunasahau kuamini katika ufufuko. Kuamini katika mateso na kifo tukabaki hapo ndio sawasawa na kumwamini mtu anayetuhubiria badala ya kuamini neno lile analolihubiri. Kwa hivyo neno wa Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Manake ni Yesu Kristo ambaye alikubali kufanyika mwanadamu ili ashiriki uhalisia wa kibinadamu wa kushiriki mateso yetu na kifo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, akafufuka, akafanya tendo la kimungu, akatualika sisi tunaoteseka na kufa, ndio uhalisia wetu, tushiriki uhalisia wa kimungu wa kufufuka, manake kuamini katika neno la Mungu. Hawa wanaolihubiri neno la Mungu, hawa wote ni kipaza sauti.
Ndio maana Yohane huyu Mbatizaji tuliyemsikia leo, katika moja ya mafundisho yake alisema, mimi ni sauti inayolia kutoka nyikani. Maanake mimi sio neno. Kwa hivi yeye ni kipaza sauti anayelitangaza neno ili lile neno liweze kuaminika na wanaoliamini waweze kubadilika, waweze kutengenezwa upya. Lakini basi ulikuwa ni mwaliko wa Yohane kuambia watu, liaminini neno ninalolisema, ni neno la Mungu, mimi ni chombo tu. Lakini basi huyu ambaye analibeba neno la Mungu lazima awe kama Yohane Mbatizaji, awe mnyenyekevu. Kwa hivyo Yohane anayesema mimi ni sauti tu, mimi sio neno, aliishi maisha ya unyenyekevu. Ndio maana alikubali kwamba yeye sio Kristo. Walipomuuliza watu, ama wewe ni Kristo, tusubiri mwingine, aliwaambia mimi sio Kristo, mimi ninatangulia, Kristo atakuja kutoka juu na neno lake linatoka juu, na mimi leo ninalihubiri, lakini atakuja yeye mwenyewe. Kwa hivyo basi wahubiri wa neno la Mungu wakumbuke siku zote kwamba unyenyekevu ndiyo nyenzo kuu kabisa ya mhubiri, ya kukubali kwamba yeye ni sauti tu, anayelolihubiri ni neno la Mungu. Awatayarishe watu waweze kumpokea Kristo, waweze kulipokea neno la Mungu, asiwafanye watu wale wawe wa kwake. Yohane aliaminika sana na alikubalika na watu, lakini hakuwafanya wale watu wawe wa kwake. Aliwatayarisha waweze kumpokea Kristo. Na ndio maana mmoja kati ya wawili kati ya wafuasi wake walienda kwa Yesu, wakawa wanafunzi wa Yesu. Aliwaambia kwamba huyu ndiye yule niliyewahubiria. Wale wakamwacha Yohane wakamfuata Yesu, kuonyesha kwamba aliwatayarisha watu, hakuwafanya wawe wa kwake, aliwatayarisha ili baadaye waweze kumpokea Yesu. Na ndio katika ulimwengu wa leo wahubiri wapo wengi sana, lakini wahubiri walio wengi wanawamiliki watu na wanawazuia watu wasiende kwa Yesu. Kumbe wahubiri kazi yao kuwatayarisha watu waweze kumpokea Yesu. Ndio maana wao ni kipaza sauti, neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Tuwatayarishe watu wetu wampokee Kristo. Sisi tuwe vipaza sauti, waweze kumwamini Yesu, wasituamini sisi katika nafsi zetu, ili waliamini neno tunalolihubiri. Sisi watuone katika unyenyekevu wetu, unyenyekevu wetu unaotufanya sisi tuishi kadiri ya neno tunalolihubiri, ili waweze kweli kupokea neno, kwa sababu tusipoishi neno tunalolihubiri, ndipo hapo sasa tunapotenda dhambi ya kuwamiliki watu. Tuwe wanyenyekevu kama Yohane Mbatizaji na tuwapeleke watu kwa Kristo aliyefufuka. Tumsifu Yesu Kristo.